Habarini za jioni, habarini za jioni ndugu wananchi, habarini za jioni viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, wagombea mlioko hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Hapana, hapana, hapana. Hii sauti inayotoka hapa inaingia moja kwa moja, maspika yote anaingiza humu. Sasa kweli watu washikilie. Sasa tumefika mwisho wa shughuli yetu. Tumekuwa tukifanya kazi ya kujumlisha matokeo kwa jimbo la Kawe. Shughuli hii tumeanza jana usiku, hatimaye sasa tumeikamilisha. Sasa ningeomba nisome matokeo kama ifuatavyo. Idadi ya wapiga kura kwenye jimbo la Kawe walioandikishwa walikuwa 412,180. Idadi halisi ya waliopiga kura walikuwa 233,518, na idadi ya kura halali ni 231,865. Idadi ya kura zilizokataliwa ni 1,653. Matokeo haya yameshatangazwa kuanzia ngazi za kata. Matokeo ya udiwani kwenye ngazi za kata yametangazwa kwenye kata zote za jimbo la Kawe, na washindi kwenye nafasi hizo wote wametoka Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nisome matokeo ya jumla za kura za ubunge kwa kila mgombea kwa jimbo la Kawe. Moses Daudi Mary wa UDP amepata jumla ya kura 72, sawasawa na asilimia 0.031. Mwangi Almas Grace wa UMD amepata jumla ya kura 0.022 ambazo zimetokana na kura 51. Joram Ernest Alfred wa UDP amepata kura 44, sawasawa na asilimia 0.019. Joseph Komba Amadius wa TLP amepata kura 67, sawasawa na asilimia 0.29. Alfred Akili Maria Wasawa amepata kura 53, sawasawa na asilimia 0.023. Emmanuel Moses Mwankinga NLD amepata kura 43, sawasawa na asilimia 0.019. Rafael Mchomba Martha wa NCCR Mageuzi amepata kura 279, sawasawa na asilimia 0.120. Jeremia Owora Jackson wa Chama cha Demokrasia Makini amepata kura 39, sawasawa na asilimia 0.017. Saidi Mabunda Zuberi wa DP amepata jumla ya kura 60, sawasawa na asilimia 0.026. Selemani Kisamo Salmin wa CUF amepata kura 461 sawa na asilimia 0.199. Ramadhani na Mungu Hamadi wa Chauma amepata kura 426 sawa na asilimia 0.184. Chiduo Fundi Beatrice wa CCK amepata kura 1422 ambayo ni sawa na asilimia 0.229. Andrew Msofe Godbless wa ACT Wazalendo amepata kura 585 sawa na asilimia 0.252. Amri Macheka Amin wa AFP amepata kura 374 sawa na asilimia 0.161. Halima James Mdee wa Chadema amepata kura 32,524 sawa na asilimia 14.027. Askofu Josephat Mathias Gwajima wa CCM amepata kura 194,833 sawasawa na asilimia 84.029. Kutokana na matokeo haya, kwa mujibu wa mamlaka ni hujumu, kwa mamlaka iliyopewa na sheria ya uchaguzi na kanuni za uchaguzi za mwaka 2020, tangaza Askofu Mathias Gwajima wa CCM wa jimbo la Kawe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Baada ya matokeo hayo, naomba nimkaribishe Askofu Josephat Mathias Gwajima ili nimkabidhi hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge.
Peni maiki.
Yule amtegemeaye Bwana Mungu, amfanyaye Mungu ya kuwa kinga yake, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, unaozaa matunda yake wakati wa ahadi, na kila afanyalo litafanikiwa. Lakini
Endelea na maiki hiyo.
pia nakishukuru Chama cha Mapinduzi,
Anza kaanza upya.
Chama cha Mapinduzi, chama changu. Nashukuru chama cha kwanza nasema Namshukuru Mungu sawasawa na maandiko yake yanasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana Mungu, amfanyaye Mungu kuwa kingo yake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto unaozaa matunda wakati wa wakati wake, na kila afanyalo litafanikiwa. Na kishukuru Chama cha Mapinduzi kwa umahiri wake na kwa uhodari wake kunipa nafasi hii. Nashukuru kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, namshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na nawashukuru wananchi wa Kawe kwa kunipa dhamana hii ya kuwatumikia. Nitawatumikia kwa usawa, kwa umoja, kwa bidii. Lakini pia nashukuru Chama cha Mapinduzi mkoa, nashukuru Chama cha Mapinduzi wilaya, nashukuru rafiki zangu mmoja mmoja, nashukuru wanahabari, nashukuru wote walionisaidia kwa namna yote ninaowajua na nisiowajua kuianza safari hii. Nataka niwahakikishie kwamba nitawatumikia na kufanya kazi kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote na kwa bidii zangu zote kuleta maendeleo kwa ajili ya watu wa Kawe. Lakini pia ni vizuri niwaalike watu wote kutunza amani, kwamba hakuna aliye mkubwa kuliko Tanzania. Tanzania ni kubwa kuliko watu wote. Tuitunze Tanzania yetu, tuilinde Tanzania yetu, tutunze amani, tuishi kwa utulivu, na kwa namna hiyo tunaweza kuwatimizia watu wa jimbo letu ndoto ambayo wanaitazamia kutoka kwetu. Lakini kufanya kazi pamoja na yeye na wadau wote wa Kawe ambao wana nia njema ya kuiletea jimbo la Kawe maendeleo. Baada ya hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana kwa support kwa namna yote ile. Mungu awabariki. Kawe mpya inakuja. Asanteni sana.
Gwajima amezungumza kila kwenye sasa hivi. Nini hasa ambacho unaweza kuambia wanakawe? Tumeshuhudia kumekuwapo na changamoto nyingi za miundombinu katika jimbo la Kawe, hasa mafuriko. Wakati wa kampeni zako ulionyesha namna ambavyo unaweza ukaenda hata kwenye sehemu zile ambazo zina mafuriko, lakini tumesha umeshashinda. Nini unawaahidi wanakawe kwenye hili?
Kwanza ni muhimu sana niseme kwa nini ninao nia ya dhati ya kuja kuboresha maisha yao kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake kimeelezea jinsi kitakavyotatua kero za matatizo ya watu wa Kawe na maisha yao kwa ujumla. Na bahati nzuri tayari tumeshaanza, na Mungu akipenda, kupitia ilani ya CCM tutajitahidi kufanya yote yaliyoainishwa ili tuondolee matatizo ya watu wa Kawe.
Ajira imekuwa ni changamoto kwa vijana wengi wa Kawe. Wewe ni mbunge sasa mteule, unaenda kuwaambia nini vijana ambayo inawezekana kwa kiasi kikubwa mwaka huu wamejitokeza sana kupiga kura?
Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tumesema wazi kwamba miaka hii tutatengeneza ajira zaidi ya milioni 8 na kuendelea. Kwa hiyo tutajitahidi sana kwa bidii zote kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa uhakika. Na mimi kama mbunge nitajitahidi kuhakikisha ilani hiyo inatekelezwa katika jimbo langu la Kawe na maeneo mengine.
Askofu Gwajima, kila la heri, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, mbunge aliyeteuliwa wa
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.